Katika mechi hiyo dhidi ya Augsburg ambayo Yanga walifungwa mabao 2-1 kwenye mechi iliyochezwa kule nchini Afrika Kusini, ikiwa ni sehemu ya michuano ya tunasema pre-seasons kuelekea msimu mpya ya Mpumalanga Cup, kombe la Mpumalanga. Yanga walifungwa 2-1, lakini namna walivyocheza katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, walionekana wachezaji moja mmoja kwa uwezo binafsi, huenda wakikaa zaidi katika training zao, katika mazoezi yao kujiandaa na msimu mpya, huenda wakawa na timu kali zaidi. Ni kwa sababu gani? Hadi mapumziko Yanga walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Yes, bao lilofungwa katika dakika 38 na beki Mads Pedersen wa Augsburg kulifanya Yanga iwe nyuma kwa bao 1-0. Hata hivyo, mpaka mapumziko Yanga walikuwa nyuma pia mpaka kwenye mashuti, kwa sababu walikuwa Augsburg wamepiga mashuti matano kulenga lango, Yanga wamepiga shuti moja tu. Lakini katika mashuti ambayo baadhi Yanga waliyapiga kwenda nje, mojawapo lilipigwa na Maxi Mpia Nzengeli, liligonga mwamba na kutoka nje, liligonga posti mojawapo. Na hivyo mpaka kufikia mapumziko, kwa namna ambavyo Augsburg walikuwa wakicheza kimbinu sana, kuna wakati Yanga wakimiliki mpira, lakini Augsburg wakionyesha ukubwa wao kwa kuwa compact, kwa kushonana vya kutosha kwenye eneo lao la kiulinzi, wakajikuta Yanga wanalazimika kupiga mashuti ya mbali kwa sababu wanapata wakati mgumu kulifikia kwa ukaribu lango la Augsburg. Ndio matokeo yake kuongoza kwa bao 1-0 kwa Augsburg kuliakisi juu ya kile kilichoonekana katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, Yanga ambayo katika kipindi cha kwanza ilianza na nyota kadhaa akiwemo Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, lakini kipindi cha pili kukatokea mabadiliko kadhaa, ikiwa ndivyo ilivyo sifa za mechi za pre-season za maandalizi ya msimu, wachezaji hupewa nafasi kubwa zaidi ya kucheza, huwa hakuna kizuizi cha idadi ya wachezaji wa kucheza, na hivyo Yanga walifanya mabadiliko kadhaa kama ilivyokuwa kwa Augsburg. Sasa katika mabadiliko hayo, Augsburg wakaingiza nyota kadhaa ambao katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga walikuwa wakipata nafasi zaidi ya kucheza. Miongoni mwao walikuja kuingia kipindi cha pili wakati Augsburg wakiwa wanaongoza 1-0 ni pamoja na mabeki Niklas Doshi, pia alikuwepo kuna beki Maximilian Bauer, walikuwa ni miongoni mwa walioongezeka. Lakini katika eneo la viungo kulikuwepo na Mjapani Masaya Okugawa, walikuwa ni miongoni mwa walioongezeka, pamoja pia na Tobias Jaga katika eneo la kiulinzi, na hivyo kuifanya Augsburg kwenye makaratasi ionekane kuimarika zaidi kutokana na aina ya wachezaji walioingiza. Nini kilichotokea? Yanga nao wakafanya mabadiliko kadhaa, wakaingia maingizo mapya akiwemo kama Duke Abuya, mchezaji kimataifa kutoka Kenya, lakini wakaungana na wale waliopo. Wengine walioingia ni pamoja na mchezaji wa Kitanzania Shekan Ibrahim, alikuja kuingia pia kipindi cha pili miongoni mwa walioongezeka. Waliingia Shadrack Isaka Boka, beki wa kushoto ambaye Yanga wamemsajili kutoka kule kwao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika klabu ya Saint Eloi Lupopo, na wachezaji wengine kadhaa. Nini kilichotokea? Pamoja na Azizi Andambwile, kiungo wa Kitanzania, walimtoa katika klabu ya Singida Fountain Gate. Katika kipindi hicho cha pili Yanga wakawa bora zaidi, ndio Augsburg wakageuziwa kibao mpaka mechi inakamilika. Yanga wakawa wamepiga mashuti 19 sawa na Augsburg, lakini ikumbukwe Augsburg walifunga bao lingine la pili dhidi ya Yanga katika dakika 81, na hivyo wakawa wanaongoza 2-0 mpaka dakika 81. Lakini mabadiliko ya Yanga katika kipindi cha pili yaliyohusisha pia kuingia kwa kina Jean Otos Baleke yaliifanya Yanga iwe na makali zaidi kwenye kushambulia, kwa sababu Baleke akiwa ameungana na Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye Yanga wamemsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya Azam, wakawa na makali zaidi. 2-0 wako nyuma, lakini dakika ya 86 Jean Baleke akafunga bao kali la kichwa lililotokana na cross kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, alikuwa kwenye kiwango bora sana leo hii. Lakini ni katika kipindi hicho cha pili ndipo Yanga wakaongeza idadi ya mashuti kwa sababu ya kupiga yote kila timu. Augsburg walipiga mashuti 19 kufikia mwishoni mwa mechi, Yanga pia walipiga mashuti 19. Imagine timu kutoka Bundesliga inacheza na Yanga ambayo haijajiandaa bado vya kutosha kwa ajili ya msimu ujao, wakiwa wamefanya mazoezi chini ya siku 10 kabla ya mechi hii, lakini idadi ya mashuti waliopiga Augsburg ni sawa na waliopiga Yanga. Mashuti ya kulenga lango, Augsburg katika mashuti yake 19, 6 alilenga lango, Yanga mashuti 5. Kwa hiyo Yanga walizidiwa shuti moja tu, ambalo mwisho wa siku pia liliakisi matokeo kwa maana ya Augsburg 2 Yanga 1. Lakini katika mashuti haya, ingawa yanaonekana Yanga wamepiga mashuti mengi haya 14 yaliyokwenda nje, kwenye 14 haya yapo mashuti mawili yaliyogonga nguzo na kutowapa nafasi Yanga ya kufunga bao. Mojawapo ni la kipindi cha kwanza la Maxi Mpia Nzengeli, lakini kipindi cha pili Clement Mzize Walid alipiga shuti zuri ambalo pia liligonga nguzo. Matokeo yake pengine hiyo ingekuwa fursa nyingine Yanga kupata bao. Lakini nakumbuka vile vile Prince Mpumelelo Dube alipata nafasi nzuri, yeye akiliangalia lango kutokea upande wa kulia. Umakini kidogo tu pengine ungewezesha Yanga kuandika bao lingine katika mechi hii. Jean Baleke ni miongoni mwa waliong'ara sana. Alifunga hilo goli kali katika dakika 86, lakini kuna shuti lingine alipiga ikijulikana wazi kwamba yeye aliingia dakika 63, lakini zile purukushani zake, na kuna shuti lingine alipiga zuri lililenga lango lakini golikipa alilicheza. Na kwa ujumla tu Yanga ilichangamka sana kuelekea mwishoni mwa mechi, ikimiliki zaidi mpira, ikifika zaidi kwenye eneo la Augsburg na kufanya majaribio kadhaa, kiasi kwamba ingawa walifungwa mabao 2-1, lakini walicheza mpira wa kuvutia na pengine kufanya tofauti na baadhi ya mashabiki walioamini kwamba Yanga kwa kucheza na timu kubwa kama Augsburg watapokea kipigo kikubwa. Ikumbukwe katika ligi kuu ya Ujerumani msimu uliomalizika Bundesliga, Augsburg walimaliza katika nafasi ya 11 miongoni mwa timu 18. Augsburg walifunga mabao 50 ingawa waliruhusu mabao 60. Ikumbukwe ligi kuu ya Ujerumani miongoni mwa ligi tano bora barani Ulaya, mabingwa akiwa Bayer Leverkusen. Lakini ni Augsburg ambayo katika msimu uliomalizika ligi kuu ya Ujerumani walipiga pasi 12,761 wakimiliki mpira kwa wastani wa asilimia 43.5. Katika pasi hizi zikifika pasi 9,826. Augsburg wakiwa katika ligi kuu ya Ujerumani iliyomalizika wakipiga mashuti 435. Yes, mashuti 435, kati ya haya mashuti 133 yakilenga lango na kufunga yale mabao 50. Lakini dhidi ya Yanga leo hii shughuli ilikuwa nzito. Of course walitafutana katika baadhi ya nyakati, lakini Yanga walikuwa na fursa pia ya kufunga mabao ya kutosha, ingawa na wao Augsburg hasa katika kipindi cha kwanza ilihitaji jitihada za ziada za Djigui Diarra kuhakikisha Yanga haipokei mabao mengi katika dakika 45 za kwanza. Yale mashuti matano ya kulenga lango mpaka mapumziko, manne yalitokana na jitihada za Djigui Diarra kuyacheza kwa ufundi na kufanya matokeo ya 1-0 mpaka mapumziko. Kwa ujumla tu Yanga hii kweli kwa namna ilivyocheza, kama itaendelea kuimarika zaidi chini ya mwalimu Miguel Gamondi, wachezaji wake wakiendelea kuzoeana zaidi, wakiwemo wapya walioripoti hivi karibuni, huenda ile tahadhari kwamba kuna wapinzani wa Yanga katika michuano mbalimbali kwa msimu wa 2024-2025 wanaweza kupokea mabao mengi, hilo linawezekana. Ikumbukwe kwenye safu yao ya kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji, kama Jean Baleke atatua kweli Yanga kama vile anavyoonekana, maana hajatambulishwa rasmi. Jean Baleke katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alicheza mechi 9 tu, dakika 443. Jean Baleke akapiga mashuti 19. Sasa Baleke mpaka kufikia mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara msimu wa 23-24 akiwa katika klabu ya Simba, kwenye mechi hizo 9 kwenye dakika hizo 443 alikuwa amepiga mashuti 19, 14 amelenga lango, akawa amefunga mabao goals 8, lakini pia alikuwa ametoa assist, pass za mabao 1, akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 waliofunga Simba. Lakini kubwa zaidi, kitendo cha kupiga mashuti 14 yaliyolenga lango kati ya 19, manake kwenye shooting accuracy Baleke unaona hapa 14 chini 19 zidisha mara 100 utapata shooting accuracy, yani usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga lango ni takriban asilimia 74. Kiwango hiki kilimfanya Baleke amalize ligi, ingawa yeye aliondoka, lakini bado huku nyuma akawa ndiye mchezaji aliyekuwa na shooting accuracy kubwa kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa wale waliofunga walau mabao 5. Sasa ukiangalia vizuri utaona namba moja, kama atafanikiwa kusajiliwa na Yanga, manake atakuwa Yanga, maana leo amechezea Yanga katika wakati wakicheza dhidi ya Augsburg na kufunga hilo bao kali. Baleke yupo kama anakuwa Yanga, manake Prince Dube yupo Yanga, Chama yupo Yanga. Lakini kumbuka katika ligi kuu iliyomalizika mchezaji alikuwa mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki ambaye yupo Yanga, amefunga mabao 21, pasi saidizi za mabao 8, akichangia mabao 29 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika na kuiwezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Stephane Aziz Ki licha ya kuwa mfungaji bora, licha ya kuwa namba 2 kwa kutoa pasi za mabao akiwa nyuma ya Kipre Junior aliyekuwa Azam, hivi sasa yupo kule nchini Algeria katika klabu ya MC Alger. Kipre Junior akiwa na assist 9, yeye Stephane Aziz Ki akiwa wa pili kwa kutoa pasi za mabao nyingi, hizo assist 8. Lakini Stephane Aziz Ki alikuwa ndiye kinara katika Ligi Kuu Tanzania Bara kupiga mashuti mengi, kufanya majaribio ya kufunga. Stephane Aziz Ki mabao yake 21 aliyafunga baada ya kupiga mashuti 90, kati ya hayo 52 yakilenga lango, ikiwa ni zaidi ya asilimia 50 ya mashuti aliyopiga yakilenga lango. Halafu akafunga mabao 21, halafu akatoa asisti 8, akachangia mabao 29. Stephane Aziz Ki nambari 10 mgongoni, leo alianza akiwa pamoja na Chama katika kipindi cha kwanza kabla ya kutoka yeye Chama, wakaingia kina Prince Dube, wakaingia kina Jabaleke. Lakini bado pia yupo Clement Mzize Walidi. Mzize yeye ni miongoni mwa wachezaji wanne waliopiga mashuti mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya Stephane Aziz Ki alipiga mashuti 90, anayefuatia alikuwa ni Feisal Salum Feitoto wa Azam mashuti 60. Watatu walikuwa ni wawili ambao ni Saido Ntibazonkiza aliyekuwa Simba, ingawa sasa hivi ameshaachana na Simba. Mwingine ni Valentino Mashaka aliyekuwa Geita Gold ambaye sasa yuko Simba. Yeye Valentino Mashaka na Saido Ntibazonkiza walipiga mashuti 45 kila mmoja. Saido Ntibazonkiza alipiga 45, 29 amelenga lango. Valentino Mashaka alipiga mashuti 45, 22 amelenga lango. Kutoka hao anayefuatia ndiye huyu Clement Mzize Walid. Yeye alipiga mashuti 41, kati ya hayo 23 yamelenga lango Clement Mzize Walid, na akafunga mabao 6, akatoa pasi saidizi za mabao 7, akichangia mabao 13 ndani ya Yanga miongoni mwa yale mabao 71. Hapo hujamtaja Peodoh Pacome Zouzoua aliyemaliza ligi akiwa amefunga mabao 7, pasi saidizi za mabao 4, akichangia mabao 11. Hujamtaja Mudathir Yahya Abbas ambaye yeye amefunga mabao 9, pasi saidizi za mabao 3, akichangia mabao 12. Ukichanganya wote hao, hapo sijamtaja Duke Abuya ambaye Yanga wamemsajili pia kutoka Singida, akiwa yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika akicheza mechi 28, akipiga mashuti 29, 14 akilenga lango, akifunga mabao 4, akitoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo kwa pamoja tu hao haraka haraka nilowataja, unaona kuna maeneo mengi Yanga wanaweza kuyatumia kupata mabao, na kwa namna walivyocheza kama leo dhidi ya Augsburg, timu kutoka Ujerumani, timu kutoka Bundesliga, wakipiga mashuti 19 sawa na Augsburg, wakifanya majaribio kadhaa mawili yakigonga nguzo na kufungwa kwa margin ndogo ya 2-1, ni dhahiri kwamba Yanga hii ikijifua zaidi pale Avic Town au kokote kule na mwalimu Miguel Gamondi, na kisha wachezaji wakazidi kuzoeana miongoni mwa wale wapya na wale waliopo sasa ndani ya kikosi cha Yanga, ni wazi kwamba Yanga watatisha zaidi, na upo uwezekano kweli, tahadhari kwamba kuna timu zitapigwa nyingi zaidi ya mabao 5 inaweza ikaja kutokea, kwa sababu wenye kuweza kubadilisha nafasi kwa mabao kama nilivyotoka kutaja hapo ni wengi, kwa sababu Max naye sikumtaja, amemaliza ligi akifunga mabao 9, akitoa assist 2, akichangia mabao 11. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.